Nakukaribisha katika Jumamosi nyingine tena ambayo tunaangalia kurasa za mwisho, na leo hii basi kuna mambo mengi ambayo tumeweza kukuandalia kuelekea katika siku hii nzima pamoja na hapo kesho katika vipindi vyetu. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Michael Kashindie, Molandi na Judith pamoja na Philip Nkini, tukiwa tumedamka leo kuweza kuangalia magazeti ya leo ambayo yametufikia kwa siku hii ya leo. Lakini kwa kuanzia tuanze na pale tulipoishia wiki iliyopita, timu ya taifa, si ndio Judith ambaye alikuwepo, Tulipo tunalinganisha namna ambavyo timu ya taifa ilivyoripotiwa kabla ya mechi yao dhidi ya timu ya Algeria, timu ya taifa, Taifa Stars. Kwa hiyo
Lakini unajua
tumequalify
tumequalify, lakini cha kuongezea hapo matokeo ya Stars unajua yamemtimua kocha kule wa Uganda.
wa Algeria, wa Uganda, Mito, Mili, wa nani, Micho.
Micho. Mm.
Yeah.
Ya Micho. Nimeona yule Micho yule si alishawahi kufundishaga Yanga yule.
Ndio, yeah.
Miaka gani ile?
Kati ya makocha wa Serbia wa kwanza kwanza sana kufundisha hapa Tanzania.
Enzi zile.
Na
2005, 2005, 2006.
Na
ameshakuwa kama vile kocha wa ukanda huu, sababu hata hapo Uganda kwenyewe kakaa muda mrefu sana, anatoka akaondoka.
hata the Cranes hapo hii ni mara ya pili.
Alipokuwa Yanga alikuwa kwa mafanikio
Alipata mafanikio, alichukua ubingwa.
Chukua ubingwa. Na yule wa Kongo yule nani yule?
Chukua ubingwa.
Yule wa Kongo.
Shungu.
Chamangwana, Shungu.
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 Naye kwa mafanikio yule.
Hata Chamangwana pia.
Wote. Chamangwana naye kwa mafanikio.
Hata Uganda walimtimua wakaleta kocha mwingine wakaona kama haendani wakamrudisha.
Aendani wakamrudisha.
Kwa hiyo hii ni mara ya pili anatimuliwa.
Kwa hiyo tutaangalia namna ambavyo Micho.
Mm. Kwamba kwa hiyo
Sasa kwa hiyo Micho tunamuingiza katika makocha wetu tena jamani.
Na sio wa kwetu, sio wa kwetu
Katika kutikavu.
Sio wa kwetu.
yule.
yani hapa unaweza kusema kwamba Taifa Stars yamfukuzisha Micho, eh? Si ndio?
Yamfukuzisha, lakini kwamba mwisho wa siku ya of course kamfukuzisha, lakini kwamba mimi binafsi sijapenda vile baada ya kupata matokeo yale mabaya wao wapata matokeo mazuri, lakini kwamba matokeo mazuri kwa wao hayajawapeleka kwenye nini, kwenye finali hizo za AFCON.
Yamfukuzisha kazi. Mm.
Lakini baada ya kuona kwamba Stars kwamba imefanya imetoka sare, kuongea zile maneno maneno ambayo hayakuwa mazuri.
Unajua Molandi, kinachoonekana ni kwamba ndio yale tulikuwa tunazungumza na Nkini kuna wiki mbili tatu hivi za nyuma kwamba ligi ya tano
Mm. Kwa ubora.
Kwa ubora. Ukiangalia sasa hivi Afrika Mashariki ni Tanzania
Mm. Yeah.
ambayo imekwenda AFCON.
Na hiyo ni tafsiri sahihi ya kila ambacho kinafanyika kwenye ligi, kwa sababu tumefuzu tukiwa na mchezo wa mwisho ambao ni mgumu wa maamuzi, tukiwa na 80% ya wachezaji walioanza ni wale ambao wanacheza kwenye ligi kuu ya NBC. Na ukija kuangalia utagundua kwamba kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, hii ndo sehemu pekee wachezaji wanaamini kwamba kuna malisho mazuri kwa maana ya maslahi, lakini pia ushindani.
Kumstopisha Algeria nyumbani kwake sio mchezo. Sio mchezo.
Watu wameenda kumstopisha Usma ambaye Usma ameenda kufanya balaa.
Haya. Na jana Ali kashindwa.
Yale
Fungwa.
Kashindwa jana.
anashindwa na wale Osman, unajua
Kwa hiyo Usma si ndio alicheza na Yanga finali.
ndo wale.
Kwa hiyo tuseme Yanga angekuwa bingwa.
Kwa hiyo sasa tuseme kwamba
Sinawezekana.
Wafanyaje?
Babu, ingewezekana.
tunaenda mbali ndugu yangu.
Unasemaje?
Yanga angeenda kuwa bingwa wa kombe wa Super Cup.
Kama angemfunga Usma.
Kama wange
Kama angechukua ubingwa means angecheza na Al Ahly na inawezekana.
Na pengine angechukua.
Nilifanikiwa kuiangalia ile mechi mimi.
Ulifanikiwa?
Nimeiangalia. Ilikuwa ni mechi ya kwa mtu ambaye aliangalia mechi kati ya Algeria na Taifa Stars na akaangalia ile, utagundua kwamba mpira sasa hivi umehamia kwenye mbinu zaidi. Unajua ukiangalia mechi yetu na Algeria, Algeria walimiliki mpira kwa 85%. Ndicho walichokifanya Al Ahly. Wamiliki mpira sana, lakini goli moja la penalty la Zidane, leo anamuita Zinedine, beki wao wakati likatosha kuwapa ubingwa wa Usman. Na ile ni timu ya pili sasa hivi inachukua ubingwa pale Algeria, ile Super Cup. Mwanzo walichukua wale Setif, waliwafunga ile Ahly hao mwaka 2015.
Yeah.
Kwa hiyo kwa tafsiri ni kwamba hakuna mashindano madogo.
Hakuna kama mashindano madogo. Anayesema mashindano madogo ni tafsiri yake mwenyewe kichwani.
Tafsiri. Haya bwana, leo katika magazeti Mwana Sports wamekuja na mnasema layout au unasema nini?
Hiyo hiyo layout, muonekano.
Layout eh? Layout moja ya unjano unjano, wekundu wekundu, lakini yote inaashiria raundi ya pili eh? Tuseme ni raundi ya pili,
Raundi ya kwanza.
Raundi
Ya kwanza.
Ile preliminary, ile ya awali, hii ya
Ile ni raundi ya awali, ni ya kwanza.
ya kwanza.
kwanza eh? Ya kwanza ya michuano ya kuelekea katika hatua ya makundi. Leo hii Al Merrikh wakiwa katika uwanja wake wa nyumbani pale Kigali wanacheza na Yanga. Tumeona mashabiki wamekwenda.
Mashabiki wamekuwa wengi sana.
Alafu Dynamo wako pale Ndola wanacheza na Wekundu wa Msimbazi, na ndio maana gazeti limesheheni nyekundu
Na wekundu wa Msimbazi Simba na njano.
na njano.
Vivyo hivyo kwa gazeti la Champion
Kila mtu
Champion
ambao wao wamepangia hadi vikosi vya timu zote mbili ambavyo vitaanza kwenye mchezo wa leo.
and wamepanga kikosi vyote vile.
Kwa hiyo
Okay. Haya basi, hapo baadaye punde tu wenzetu wakiwa tayari tutajiunga nao hapa Dar es Salaam. Ali Bakari yuko mtaani kuweza kufuatilia mashabiki wanaangalia angalia vipi magazeti ya leo, mashabiki wale ambao pia wamesafiri, wengi wao wakiwa kule Ndola na wengi wao wakiwa pale Kigali wakisubiri mechi za leo hapo baadaye ambazo utaziona kupitia hapa hapa. Kwa hiyo basi tutawasiliana nao hawa wenzetu ambao wapo ambao tutaweza kuzungumza naye pamoja na hao waandishi wetu.
Bwana, kikosi juu ni Yanga, alafu chini Simba.
Kikosi kinasemaje hicho? Kwa mfano kikosi cha Yanga hicho ni Yanga, cha chini Simba. Kinasema
Kikosi cha Yanga golini wana Djigui Diarra, pembeni kushoto Lomalisa, beki ya kulia ni Yao Kouassi Otola, katikati wana Baka na Jobu. Takumbuka Mwamnyeto hajasafiri na timu. Kwenye eneo la kiungo ni Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho. Pembeni winga ya kushoto amemweka Maxi Nzengeli pamoja na Moroko kutoka winga ya kulia. Lakini pia kwenye eneo la namba 10 Aziz Ki, juu amemaliza na Musonda.
Simba
Hiyo ni champion kwa upande wa Yanga, mechi ni saa 10.
mechi saa 10.
Kwa upande wa Simba Ayubu leo kaanza, mlinda mlango ambao watu wamekuwa wakiuliza sana, mbona aanzi?
Tarudi kwako. Kuna kamsemo kameingia kanasema kwamba kazini kwangu kuna
Kuna kazi.
kazi.
Sawa.
Umefahamu huo msemo?
Nimekifahamu.
wanataka kumaanisha kwa Ayubu napo kuna kazi. Au kwa Salim ndo kumekuwa na kazi sasa.
Na huo msemo ulitolewa na mzawa.
Mimi nimechukua kama msemo tu. Mimi nimechukua kama msemo.
Huo msemo aliuanzisha Kibwana.
Mimi nimechukua
Kibwana yeye alisema kabisa, akasema jamani, kazini kwangu kuna
Kazini kwake kuna
kuna
kazi.
kazi.
kazi
Yaani mimi kwanza moja ya mtu ambao nilimheshimu siku hiyo ni Kibwana.
kwamba
Yaani aliona kabisa ya kwamba jamani hapa kuna kazi. Yaani alizungumzia mazingira ya mpinzani wake. Kwa sababu sasa anakuwa naye mazoezini, akaona kabisa hapa jamani hapa kuna kazi.
Performance yake.
Hapa fitna msiweke. Yaani ile ya kwenu ya kwamba bwana sijui kwa nini fulani achezi ni mzuri, hapa kuna kazi. Kwa hiyo inabidi
Kuna kazi.
kazini kuna kazi.
aongeze juhudi. Yaani alijiamulia yeye mwenyewe kusema.
Wewe ulishaona hivyo nani Michael Kashinde, kazini kwako kuna kazi
Na nimeshaona
eh? Kazini kwako kuna kazi.
kuna watu wapo nasema hapa napaswa kuongeza juhudi.
Kazini kwa Michael kuna kazi.
Molandi eh?
Juzi
Kazini kwako kuna kazi.
Kazi ipo.
Of course hakuna sehemu ambapo hakuna kazi. Kote kuna kazi. Ofisi yote, sehemu yoyote.
Hivi yeye alianzia kwa kuguna eh? Kwanza koto kazini kwangu
akasema kazini kwangu kuna kazi.
Kuna kazi.
kuna kazi.
Na
Haya, leo bana, kweli kazini kwetu kuna kazi. Hapa Yanga yuko na Al Merrikh pamoja na Simba wanacheza. Alafu Singida United nao watacheza hapo kesho kutwa. Okay, Mamelodi jana wameshinda goli 4 dhidi ya Alta.
Yeah.
Walicheza Chamazi. Twende Kigali Rwanda. Ambapo mwenzetu Mahmoud Zubery yupo katika mji wa Kigali, amefika takriban siku mbili zilizopita pamoja na Hassan Mvula. Lakini kwa sasa hem tuzungumze na Mahmudu. Kumeamkaje Kigali?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeamka salama katika jiji la Kigali hapa Rwanda. Kama unavyotuona muonekano wetu na kisi afya zetu pamoja na mtaalamu wangu hapa HD Jackson Lupanda, hana baya, anaupiga mwingi wenye kumwagika.
Okay, vipi kuna lundo la mashabiki Zuberi wamewasili toka jana na juzi kwa nyakati tofauti tofauti. Unaonaje mji wa Kigali ukiwa umevamiwa na mashabiki kutoka Tanzania?
Mashabiki wa Yanga ni wengi mno Filipo. Jana wakati tunakwenda kwenye mazoezi ya jioni nilipata picha kwamba labda Yanga wamewasili Azam Complex kwa ajili ya mechi yao ya nyumbani ya mashindano, kulingana na idadi ya gari ambazo zimewasili mfululizo. Kulikuwa kuna kosta zisizopungua 30 zimepaki nje ya uwanja wa Pele, wa zamani uwanja wa manispaa ya Nyamirambo hapa Kigali, Rwanda. Hali ambayo ilimvutia na kumfanya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi aende kuwapokee na kuzungumza nao na kuamua mashabiki wote waliofika hapa kwa gharama zao hawatalipa viingilio, bali yeye kama rais wa klabu amewanunulia mashabiki wote waliokuja hapa tiketi za kuingia uwanja wa Pele leo kushuhudia mchezo baina ya Yanga dhidi ya wenyeji wahamiaji Al Merrikh saa 10 jioni, na hapana shaka utakuwa live hapo hapo Azam Sports 1 HD.
Wewe binafsi unauchukulia vipi mchezo huu? Umeona mazoezi, umewafuatilia Al Merrikh, umefuatilia Yanga toka ukiwa Tanzania mpaka jana katika mashindano katika mazoezi ya mwisho mwisho, unaonaje mchezo huu?
Huu ni mchezo mkubwa sana miongoni mwa michezo ya raundi hii ya mwisho ya mchujo ya kwenda kwenye hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, na ukubwa wake unatokana na klabu zinazokutana. Tayari Yanga ni klabu kubwa Filipo, baada ya kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita, na kwa namna ambavyo msimu wameinvest kwenye kikosi chao, wachezaji waliosajiliwa, na sasa hivi kama unavyojua dunia ni kijiji. Jambo lolote ambalo Yanga wanafanya hapa lina trend kwenye social media, lina penetrate kwenye media za nchi nyingine, so wanapata fursa ya kujua nini kinaendelea katika klabu ya Yanga. Al Merrikh hapana shaka hii ni moja ya klabu kubwa Afrika kwa muda sasa, na ni timu ambayo imeweza kushirikiana ama kushikana vizuri na shirikisho la soka hapa Rwanda, Ferwafa. Ferwafa wanaibeba Al Merrikh kama timu ya nyumbani, wanaibeba kama IPR, wanaibeba kama Rayo, na wanawachukulia Yanga ni wageni. Kwa hiyo mbele ya Ferwafa Yanga wanapata kajiugumu fulani kidogo kwenye baadhi ya mambo. Kwa mfano swala la kutumia uwanja wa Pele kwa mazoezi, tunafahamu na jopo lako hapo kwamba kanuni zinasema timu mgeni anapaswa kuutumia uwanja wa mechi kwa mazoezi ya siku moja kabla ya mechi katika muda ambao mechi itachezwa. Lakini hapa Ferwafa waliiumbisha Yanga ikajikuta anafanya mazoezi saa 8 wakati mechi inaanza saa 9 ya huko ambao huko nyumbani ni saa 10. Pamoja na juhudi za viongozi wa Yanga kutaka kujaribu kushinikiza wacheze saa 10, lakini Ferwafa waliushikilia msimamo huo, na hata match commissioner na wasimamizi waliokuja kwa ajili ya mechi kutoka CAF walishindwa kuwasaidia. Kwa hivyo Yanga jana alifanya mazoezi kwenye jua kali la saa 8 hapa Kigali, kwa sababu Al Merrikh amekuwa ni mtoto wa Ferwafa. Ukija mitaani Yanga wanaenjoy sana maisha kwa sababu wanakubalika sana, hususan baada ya tukio la jana la Yanga kwenda kukabidhi misaada ya simenti mifuko 200 na bati 70 kwa waathirika wa maafa ya mafuriko kutokea mwezi Mei mwaka huu. Watu wa Kigali, ukiachilia wale ambao wamekuja hapa, kama jana tunaona kuna shabiki tulimhoji alikuwa amevaa jezi ya Yanga, azi yeye kama yeye alikuwa anapiga tu wa namna hiyo ni wengi. Unaweza kupita barabarani kukutana na mtu kavaa jezi ya Yanga ukafikiri labda huyu ni Mtanzania mwenzangu Filipo. Hapana, Wanyarwanda wengi wameibeba Yanga, na ukiwauliza wanakuambia tunaipenda Yanga. Wengine wanakuambia tangu wakati Shungu kwa wale watu wazima, wengine wanakuambia Haruna Niyonzima amechangia mno wao waipende Yanga. Filipo.
Mabudu, usitoke hewani hapo. Tunakwenda ukiwa hapo hewani kule Zambia, Ndola, mwenzetu Gift yupo.
Gifti, wakati Mahmudu yupo hewani bado usitoke Mahmudu. Vipi huko Ndola kukoje?
Naam, Philip Cyprian na kupata vizuri sana. Nilikuwa namsikia Mahmoud bin Zubery hapo akielezea kisa na yale ambayo yanaendelea hapo Kigali nchini Rwanda. Lakini niseme kwamba hapa Zambia Ndola ndo pamekucha, pamepambazuka. Jana ilikuwa ni siku ya heka heka nyingi, siku yenye ratiba nyingi sana, lakini kilichotokea kwa Yanga hapo Kigali hakikutokea kwa Simba hapa Ndola, kwani walifanya mazoezi majira ya saa 9 alasiri kwa muda wa hapa, ambayo ni saa 10 alasiri kwa muda wa Tanzania, ambayo ndio muda wa mchezo ambao utachezwa hii leo. Lakini kikanuni muda wa mazoezi ni saa 1 tu, hivyo walifanya saa 9 mpaka saa 10 kwa muda wa hapa, na baada ya hapo walikuja Power Dynamos kwa ajili ya kufanya mazoezi, na walitaka watu wote waondoke, ikiwemo mashabiki ambao walikuwa wamefurika kwenye uwanja huo kwa ajili ya kufuatilia mazoezi ya Simba.
Okay. Gifti, wakati hayo na Mahmudu anakuona na anakusikia. Nilimuuliza kuhusiana na Al Merrikh, lakini kwa upande wa Power Dynamos tunajua kwamba wameshacheza katika siku ya Simba Day na Simba inawaelewa vizuri sana.
Yeah.
Mazingira wameona vipi? Kwa sababu sasa hivi Simba ndio wapo Ndola, wakati ule ilikopo walikuja Dar es Salaam.
Ndio. Naam, kumekuwa na mapokezi mazuri sana kutoka kwa Power Dynamos, kwa maana ya kwamba viongozi wao wamekuwa na mahusiano mazuri na klabu ya Simba. Tangu airport walikuja viongozi wengi nadhani 7, 8 mpaka 10 kutoka Power Dynamos pamoja na chama cha mpira wa miguu hapa Zambia. Lakini hata kwa siku ya jana wakati wa mazoezi walikuja, nadhani Simba ilichelewa kama kwa dakika 10 hivi kuanza mazoezi kwa sababu uwanja ulikuwa ukikatwa nyasi. Lakini walipokuja wakaeleweshwa kwamba mazoezi yalichelewa kwa dakika 10 kwa sababu ya uwanja ulikuwa ukikatwa nyasi. Wakasema basi wamalize kisha watupishe na sisi tuende kufanya mazoezi. Lakini kwenye maana ya ukarimu wenyewe wamewapatia Simba basi ambalo liliwapokea airport, na basi hilo limekuwa muda wote likikaa kwenye hoteli ya Simba ambayo wamefikia pale hoteli ya Protea. Lakini kwenye huduma nyingine, mahitaji mengine ikiwemo namna ya mashabiki kuingia uwanjani, namna ya viongozi wa Simba kuingia uwanjani, taratibu zote hadi kufikia jana jioni, watu wa Power Dynamos walikuwa wamehakikisha kwamba vitu vyote vimekwenda sawa na wanakwenda vizuri na Simba ambaye ni mgeni wao.
Wakati ukiwa umesalia hewani, twende kule Ndola, twende kule Kigali. Mahmudu, naona umekaa na mshabiki hapo. Vipi uko na baadaye nitarudi kwa Gifti.
Naam. Niko na mshabiki na mwanachama wa Yanga, lakini huyu si mshabiki na mwanachama tu, lakini pia ni
Tutarejea kwake Binzube wakati ambapo mawasiliano yakiwa yako tayari, lakini tuwe kwa Gift. Gift, una shabiki hapo ulipokaa naye, labda ana mapi mawili matatu kuweza kuzungumza asubuhi hii ukiwa hapo Ndola.
Naam Philip, nadhani muda sio mrefu tutasogea maeneo kidogo kwa ajili ya kuweza kupata hisia za mashabiki, kwa sababu muda huu bado ni mapema sana, na jana nilikuwa nikitembea tembea maeneo, mashabiki wengi wa Simba ambao wamekuja hapa walikuwa wakijaribu kutembea kwenye mji wa Ndola na wengi wamelala muda ukiwa umesogea kweli kweli. Hivyo tulikubaliana angalau kuanzia majira ya saa 2 asubuhi wanaweza wakawa wameamka na tuweze kufanya chochote kwa ajili ya either Sports AM na vipindi vingine vinavyoendelea. Na kwa muda huu hata hoteli ambayo tumefikia wapo mashabiki wengi wa Simba, lakini unaweza ukaona ni kimya kweli kweli na hakuna hata ambaye ameweza kuamka na kutembea kwenye maeneo ya nje. Bado ni mapema sana kwa hapa Ndola, lakini naamini wanakusanya nguvu kwa ajili ya mchezo wenyewe ambayo utakuwa ni majira ya saa 9 kwa hapa na saa 10 kwa Tanzania.
Kwa upande wa kule Kigali mashabiki wamelipiwa, huko vipi huko Ndola?
Kwa maana ya tiketi,
Kwa maana tiketi za uwanjani.
Kulikuwa kuna utaratibu ulikuwa kufanyika jana. Sina uthibitisho moja kwa moja kama ni bure kabisa ama ni kwenye ile kiingilio, ile nauli ambayo walikuwa wamelipa. Kwa maana ya ile nauli ya basi kutoka Dar es Salaam kufika hapa Ndola ilikuwa pia inahusisha tiketi ya kuingia kwenye mchezo. Hivyo utaratibu ulikuwa ukifanyika jana uwanjani kwa ajili ya tiketi zote kupatikana za mashabiki ambao walikuwa wamewasili hapa, lakini kuna mashabiki ambao wengine wamewasili kwa namna ya peke yao kutokea maeneo ya Mbeya, wapo wengine wanatokea Afrika Kusini nao bado hatujajua utaratibu utakuwa ni huo huo ama watalazimika kununua tiketi. Bado tunapata mawasiliano kutoka kwa watu wa Simba na watu wa chama cha soka hapa kujua utaratibu wa mwisho na utaratibu wa jumla wa mashabiki kuingia uwanjani.
Okay. Manake unaweza ukaenda kula afu usiingie uwanjani ikawa tabu Michael, eh? Mnaweza mkamuuliza baadaye, tutamuuliza swali waliopo huko katika Ndola pamoja na Kigali. Mabudu Zube, umerejea vipi kuhusiana na huyo shabiki? Umesema sio shabiki, ni mwanachama, yani maneno ukavuka pale afu baadaye ukapotea hewani. Okay. Okay, tunaendelea. Gifti, inaonekana kuna baridi kama daa ama
Hivyo inapofika majira ya jioni kuelekea usiku mkali na asubuhi kunakuwa kuna baridi, sio kali sana, lakini baridi ipo, Philip.
kama daa tuseme inavyokuwa asubuhi.
Hapana, ni kama Morogoro fulani hivi, msimu ambao sio wa baridi. Hali ya usiku na hali ya asubuhi inakuwa ni hali ya kabaridi ambako unaweza ukavaa kakoti fulani ukatafuta kahawa ama namna yoyote ya kuweza kuipunguza baridi.
Okay. Labda niko na Moland, nipo na Judith, nipo na Philip Nkini pamoja na Michael, labda watakuwa na maswali ya kuuliza kuelekea katika mechi hii. Huku bwana, asubuhi tumeukumbuka msemo wa kwamba
Hapa kazini kwangu kuna kazi.
kazini kwangu kuna kazi, wakati tulikuwa tunaelekea katika hii michezo ambayo inachezwa leo hii. Unaufahamu Gift eh?
Amewazungumzia
Na ufahamu msemo maarufu ulitoka kwa Kibwana Shomari.
zaidi yani Simba wenyewe, wapinzani wa Simba wenyewe wako kwenye hali gani? Yani pale wanazungumzwa vipi hapo Zambia?
Bila shaka Gift
Na nimekusikia Nkini, kwa Power Dynamos wao wanatokea kwenye mji wa Kitwe ambao ni nje kidogo ya mji wa Ndola, ni umbali kama wa dakika 45 kwa mwendo wa taksi, lakini inaweza kachukua labda saa moja na dakika chache kwa kutumia basi ama daladala. Hivyo hapa Ndola timu ambayo ni maarufu sana hapa ni Zesco United, lakini pia ilikuwepo Forest Rangers. Hivyo mashabiki wa hapa si wengi sana wa Power Dynamos, lakini ni mashabiki wanaopenda mpira zaidi. Tofauti ya Zambia na Tanzania ni kwamba mashabiki wa hapa wanapenda mpira zaidi. Kwa hiyo wengi, kwa namna ambavyo nilikuwa nikizungumza na watu wa hapa jana, walikuwa wananiambia uwanja kuna uwezekano mkubwa ukaenda kujaa na mashabiki wengi wakaja kuisapoti Power Dynamos kwa sababu inaiwakilisha Zambia. Lakini kwa maana ya timu ilifika hapa nadhani jana kwa ajili ya taratibu za mwisho za mchezo baada ya kufanya mazoezi. Basi lao lilikuwepo kwenye kituo chao cha umeme pale, walikuwa limekaa hapo kwa maana ya hoteli. Moja kwa moja hatujajua wamekaa wapi, lakini kwenye maeneo ya mjini ambako nilipita jana, bahati mbaya unawasikia watu wanazungumza hapa lugha ya kwao, unasikia wakitaja Power Dynamos, wakitaja Simba. Magazeti ya hapa yamekuwa pia yakiandika habari za Power Dynamos pamoja na Simba na mchezo huo, wakijaribu kuzungumza na wachezaji ambao wamewahi kupita Simba au wamewahi kupita Tanzania kuzungumzia mchezo huo, ikiwemo gazeti moja la Daily Zambia lilikuwa limemkoti Rally Bwalya ambaye alikuwa akizungumzia namna ambavyo mechi hiyo inaweza kuwa na ubora wa Simba pamoja na ubora wa Power Dynamos.
Ukiwa hewani Kashindi hapo kuna kikosi cha Simba kikoje? Goalkeeper yule yupo yule.
Kikosi cha Simba ni Ayubu ambaye tulimuona mazoezini jana.
Goalkeeper yule kutoka kaskazini.
Kushoto ni Zimbwe Junior, beki ya kulia ni Kapombe, katikati Inonga pamoja na Shemalon, Ngoma na Mzamiru wakicheza eneo la kiungo, Onana Chama namba 10, Kibu upande wa kulia na Jean Baleke akimaliza pale mbele.
Kama umemsikia vizuri Kashinde, tunategemea goalkeeper yule ataanza leo Ayubu. Tutarudi tena kwako Gift ya ukiwa hapo hapo hewani. Twende kwa Binzube. Binzube, umekuwa ukikatika hewani vipi? Hali iko vipi? Umevaa jumba na wewe, nimemuuliza swali hili Gift, umevaa, kuna baridi sana hapo Kigali.
Hii ni Kigali bwana Filipo Cyprian, bila kukatika Hali ya hewa ni ya baridi of course, lakini si kwa kiwango kikubwa, ni ya kawaida.
Okay. Kikosi cha Yanga tunavyodhani kikosi cha Yanga kiko hivi, alafu tutadiscuss namna hiyo nyie mnavyoona.
Ya kikosi cha Yanga ni Djigui Diarra, kushoto ni Lomalisa Yao Kouassi akicheza beki namba 2. Baka Ibrahim pamoja na Dickson Job ni beki wa kati hao. Khalid Aucho na Mudathir Yahya ndo wapo katika eneo la kiungo. Max Nzengeli akitokea wingi ya kushoto pamoja na Jezi Moloko ambaye anatokea wingi ya kulia, Aziz Ki namba 10 pamoja na Kennedy Musonda kwa mujibu wa gazeti la Champion.
Aya, tuanze na Binzube. Wewe unaonaje hicho kikosi ambacho kipo katika gazeti la Champion cha Yanga?
Unajua magazeti yanafanya prediction na mara nyingi huwa inakuwa hivyo. Lakini tuseme tu kwamba tunafahamu Miguel Angel Gamondi amekuwa akifanya rotation kwenye vikosi vyake. Kuna wakati unaweza ukaona timu hii leo imeanza, lakini mechi inayofuata karibu 60% ya kikosi kimebadilika kutoka kile ambacho kimecheza mara ya mwisho. Ila kwa mahojiano yetu na kocha Gamondi jana, kama mlivyomsikia, ni kwamba kuna kundi kubwa la wachezaji hakuwa nalo kwenye mazoezi kwa takriban wiki moja. Ni wale wachezaji ambao walikuwa kwenye timu zao za taifa kwa ajili ya mechi za kufuzu AFCON. Naye akasema timu kubwa ni mambo ya kawaida. Kuna wakati unaweza usitrain na wachezaji wote kamili, ila kwa sababu wana kundi kubwa la wachezaji, hapana shaka mambo yatakwenda vizuri. Na wachezaji kama Aziz Ki na Djigui Diarra wao waliwasili mapema hapa siku ya Ijumaa na timu ikaungana nao baadaye. Kwa hivyo wao wametrain jana kidogo tu mazoezi yale ya jioni uwanja wa Pele. Na wale walikuwa timu ya taifa tunafahamu walirudi siku mbili kabla ya safari ya Yanga kuja huku. Hiyo ndo hali halisi kwenye kikosi cha Yanga. Nadhani hata Simba wana face situation kama hiyo kwamba wachezaji wao wale muhimu hawakuwa na timu kwa kipindi chote cha wiki nzima ya matayarisho. So kisaikolojia tu tujiandae kuona mabadiliko madogo madogo kulingana na wachezaji ambao waliorejea hali zao zilivyo.
Gift, ukiwa Ndola, saikolojia anayozungumzia Binzube ya wachezaji kutoka katika breki, kutoka katika timu za taifa za kuqualify AFCON, sawa sawa na hali ya hewa iliyopo katika kambi ya Simba huko Ndola.
Ya, naam, kilichotokea nadhani hakina tofauti sana na ambacho kimetokea kwa upande wa Simba. Saido Ntibazonkiza yeye ndo aliwasili hapa nadhani mapema kidogo kuliko wachezaji wengine akitokea Kameruni alikokuwa na timu ya taifa ya Burundi, lakini kundi la wachezaji wengine wote ukiachana pia na Enoch Inonga ambaye alikuja moja kwa moja akitokea Afrika Kusini, wachezaji wengine wote walikuwa wamerejea Dar es Salaam na kufanya mazoezi kwa siku mbili kabla ya safari ya kuja hapa mjini Ndola. Hivyo kocha Robertinho hajawa na malalamiko mengi kuhusiana na kundi hilo la wachezaji kwa sababu anaamini kwamba walikuwa wakicheza mechi za ushindani mkubwa, hivyo wapo kwenye hali nzuri ya kuweza kucheza kwenye ushindani. Tofauti na mchezaji Aubin Kramo ambaye hakusafiri na timu. Hali ya wachezaji wengine wote ilionekana kwenye mazoezi ya jana kuwa nzuri na tayari kwa mchezo huu wa leo. Hivyo utabiri ambao ameutaja hapo Michael Kashindie pengine kwa 80% unaweza ukawa sahihi ama 90% au tukaona mabadiliko kidogo sana kwenye kikosi ambacho kitaanza kwenye siku ya leo. Na kumekuwa na Mazungumzo ya hapa na pale, labda huenda golikipa huyu kutoka nchini Morocco huenda akapata nafasi ya kuanza kwenye mchezo wa leo, lakini tusubiri. Imekuwa ni hamu hata jana wakati anawasili hapa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah Muhene Try Again alikuwa akizungumza na baadhi ya vyombo vya habari hapa, alisema kwamba anatamani kuona golikipa huyu akianza kupata nafasi ya kucheza, lakini yote kwa yote ni chaguo la kocha kuona mahitaji ya mchezo wa leo na kama anaweza akapata nafasi ya kuanza.
Kwani kuna wasiwasi kwamba kipa anaweza asicheze? Yaani wowote, yani kwa asilimia 5, 10, 100. Kuna wasiwasi yani mazoezi umeonaje? Maana kama kuna kagiza fulani hivi.
Yeah. Kuna asilimia 50 kwa 50 huenda akacheza, lakini tunadhani tutasubiri kile ambacho mwalimu atakisema, ila kwa mazoezi ya jana alionekana ni golikipa ambaye yuko tayari sasa kuweza kucheza mechi za ushindani baada ya kufanya mazoezi kwa wiki kadhaa na timu yake hii mpya ya Simba.
Okay. Labda kama tuna nani Nkini una swali kwa Binzube pamoja na Molandi na kwa Binzube pamoja na Gift?
Labda mimi nianze na Gift. Kama ilivyokuwa kwa Yanga, sawa, kule mwenyeji wao nafikiri kupo ni Haruna Niyonzima, sawa? Na nafikiri amewasaidia vitu vingi sana, sawa?
Haruna Niyonzima.
Na je, vipi kwa Simba kule, kwa sababu kule mwenyeji wao nafikiri yuko Phiri, yuko no, achana na Bwalya katika timu sasa hivi yuko Chama, yuko pamoja na Moses Phiri.
Wakina Bwalya. Yuko Chama.
Je, muitikio wao labda kule mashabiki uko vipi, sawa? Pamoja na wao wenyewe wanazungumziaje hiyo mechi, labda aidha iko vipi? Maana kuna kama atmosphere fulani ambayo ipo nje ya uwanja, kuona mashabiki wanakuja kusupport kambini, hotelini, labda hii ameioneje, labda kuna mwitikio wote kwa mashabiki?
Tuanze kule Kigali. Tuanze Kigali kwa Binzube.
Naam, kama nimemuelewa wile Molandi midfield Kisheti, swali lake ameelekeza kwa Gift akijaribu kulinganisha na Yanga wakiwa hapa, mwenyeji wao mkuu ni Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, mtoto wa Gisenyi. Lakini pia kuna Patrick Sibomana, ila wenyeji wakuu wa Yanga huku ni klabu ya APR ya Rwanda, na ndo ambao wamekuwa wakiwasaidia Yanga katika kila hatua. Kama unavyojua Saad Kawemba alitangulia mapema sana huku, alikuwa bega kwa bega na uongozi wa APR. Shukrani za dhati kwa ubalozi wa Tanzania hapa nchini na wenyewe unaosaidia Yanga kwa kiasi kikubwa.
Pia wanacheza na Pyramid kesho.
Sasa na Pyramids ya kesho.
Nimeona kukaa kuna
APR wana mechi na Pyramid siku ya Jumapili hapo hapo uwanja wa Pele.
nimeona jana mlikopo wanachekelea tumekutana.
Swali langu hili.
Ya Yanga wamekutana na kijana wao Fiston Kalala Mayele akiwa na klabu mpya ya Pyramid, na rais wa Yanga Engineer Hersi alipata fursa ya kuzungumza na rais wa klabu ya Pyramid, akamwambia wakiwa wanafahamu kwamba mara ya kwanza kuna kajitukio, kuna kajistori kazuri sana kalitokea Filipo. Tulipokuwa mazoezini na HD pale Yanga wakati wanamalizia malizia ndio Pyramid wakawa wanaingia. Sasa Mayele akawa na hug na wachezaji wa Yanga na nini, na president wa Yanga Hersi alikuwa upande wa pili akamuona Mayele. Kwa wakawa watu wanaondoka kwenda kukutana hivi. Sasa wale ma security kama wa Pyramid wakawa wanakwenda kutaka kumzuia Hersi asizungumze na Mayele. Mayele akamwambia huyu ni rais wa klabu yangu ya zamani. Wale jamaa walifurahi kweli kweli. Wakamchukua Hersi wakamwambia sasa twende na wewe ukakutana na rais wetu. Wakampeleka kwa rais wao wakasalimiana. Ndio ile clip ambayo HD aliituma jana, Jackson Lupanda JL.
Ya imetrend kwa kiwango kikubwa sana. Salia hapo hapo, labda kutakuwa unaona kuna mshabiki hapo hajaongea, umekaa naye nafikiri baada ya kutoka kule Ndola kujibiwa kwa swali la Moland kwa Gifti, tutakuja tena kwako uweze kuongea na huyo mshabiki hapo. Twende kwa Gifti. Gifti, vipi kuhusiana na Chama na Moses Phiri ambalo swali ameliuliza Moland? Kama mashabiki wamewachukulia kama watoto wa nyumbani wamekuja nyumbani na timu kubwa ya Simba.
Naam, na ni wachezaji ambao walifanya vizuri sana kwenye maeneo haya. Moses Phiri alifanya vizuri sana na Zanaco pamoja na Zesco na amecheza sana kwenye uwanja huu wa Levy Mwanawasa. Niliona jana wakati wa mkutano na waandishi wa habari, waandishi wengi wa habari wa hapa walikuwa wakizungumza naye, walikuwa wakimfurahia na walikuwa wakistaajabu kuona anazungumza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha mkubwa. Lakini ni mchezaji ambaye anaonekana alikuwa anapendwa hapa, na hata moja ya maswali ambayo walikuwa wakimuuliza ni kwamba kulikuwa asingeweza kuendelea kucheza ligi ya Zambia, ni kwa nini alilazimika kwenda kucheza ligi ya Tanzania? Akamwambia kwamba ofa ambayo aliipata ilikuwa ni kubwa kwa wakati huo kutoka Tanzania kuliko kwenye timu nyingine yoyote ya hapa. Kwa upande wa Chama tunajua Simba ilimnunua kutoka Power Dynamos kwa mara ya kwanza miaka 4 nadhani iliyopita, kama sio 4 na nusu hivyo. Ni timu yake ya zamani ambayo anakwenda kucheza nayo. Ni mchezaji ambaye anakubalika sana kwenye eneo la Kitwe. Ilipokuwa Power Dynamos alikuwa ni mchezaji mkubwa kwenye timu yao. Hivyo watu wa hapa Bahati wamekuwa wakimshuhudia Chama mara kwa mara, lakini ni mchezaji ambao wamekuwa na hamu pia ya kuendelea kumtazama na wamekuwa wakimzungumza hapa na pale.
Judith, kabla ya kwenda kwa Bin Zube kule Kigali.
Nitaka nimuulize swali hili linaenda moja kwa moja kwa Gift na Bin Zuberi. Morali ya wachezaji yani walipokuwa wanafanya mazoezi, morali yao yani kwenda kwenye mechi zote mbili. Lakini pia kwa upande wa Yanga tuliona rais wao alitangaza kwa kuna bonus, lakini huwa hawaitangazi kwa sasa hivi. Je, kwa upande wa Simba kuna morali yoyote wamepewa wachezaji, labda kuna bonus?
Tukianzia na Gift alafu tuende kwa Bin Zube pamoja na mshabiki.
Naam, kwa upande wa Simba kwenye mashindano ya kimataifa mfumo wa bonus ni mfumo ambao upo rasmi na umetengenezwa. Naomba kwa sababu hizi taarifa ni taarifa za ndani, haziruhusiwi kwenda kama ni kiasi gani cha fedha, lakini ni mfumo ambao uko rasmi kwa kila mchezaji, yule anayeanza kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana ya kwamba na yule ambaye anapata nafasi ya kuingia sub kuna kiwango cha fedha ambacho anapata. Wale waliosafiri ambao hawakucheza nao kuna kiwango cha fedha ambacho wanapata endapo watapata ushindi ama ambapo watapata sare kwenye mchezo wa ugenini. Hivyo ni mfumo ambao upo na umekuwa ukiutambua na umekuwa ukitumika kwenye misimu ya karibuni ya mashindano hayo. Lakini kwa upande wa morali, niliona morali iliongezeka jana alipowasili mwenyekiti wa bodi Try Again. Baadhi ya wachezaji walikwenda kumsalimia, yeye mwenyewe alikwenda kuzungumza na baadhi ya wachezaji, lakini wachezaji wa Simba kitu kikubwa ambacho wamekuwa wakizungumza, wale ambao baadhi unazungumza nao ni kwamba wao wamecheza mechi za kimataifa kwa misimu mfululizo, hivyo wanajua nini ambacho wanapaswa kufanya na nini ambavyo wanatakiwa kuikabili mechi ili kuweza kufanya vizuri na kufikia malengo ambayo wamejiwekea kwa msimu huu.
Okay. Bin Zube.
Naam, asante sana Judith Chua, swali lako limepelekwa kwanza kwa Gift Macha then kwangu Bin Zuberi. Iko hivi, Yanga tayari na mfumo maalum wa bonus kuanzia kwenye mashindano ya nyumbani na mashindano haya ya klabu barani Afrika, stage by stage. Mechi za qualifying zina bonus yake, mechi za group stage zina bonus yake, quarter final, na labda sasa tusubiri kuona kwenye hatua ya semifinal na finali ya hii ligi ya mabingwa Afrika. Lakini msimu uliopita walishaseti standard ya bonus ya kwenye Confederation Cup kwenye hatua ya robo finali, semifinal na finali. Kwa ni vitu ambavyo vinajulikana. Rais msomi na kijana wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said na wafadhili wa klabu GSM Ghalib Said wamekuwa na utaratibu mzuri sana wa kuhakikisha kwamba kila mchezaji wa klabu anapoingia uwanjani kwa ajili ya mechi, basi focus yake ni kwenye mchezo na si kitu kingine chochote. Na ili mchezaji awe comfortable, basi lazima mnaita maokoto, sijui wenyewe vijana wa siku hizi maokoto, lazima sekta ya maokoto imekaa vizuri.
Okay, mshabiki anasemaje? Hatujamsikia Bin Zube.
Naam, mwenyekiti wa Yanga pale Tegeta, Mshindo Msolla, upo hapa Kigali tangu mapema Ijumaa. Hebu tuambie umeona nini kuelekea kwenye mchezo, atmosphere ya mashabiki wa ndani na nje kuelekea kwenye mchezo wa saa 10 leo jioni?
Asante sana Bwana Zuberi. Kwanza ni shukuru kwa utambulisho wako wa awali. Mimi kwa majina naitwa Mshindo Msolla, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga pale Tegeta na Kasangwe. Kiukweli mapokezi na maandalizi ya timu yetu ya Yanga ni mazuri sana, ni makubwa sana, na hamasa imekuwa ni ile iliyopitiliza. Binafsi sikutarajia kama Kigali ingekuwa na mashabiki wa Yanga wengi kiasi hiki, na binafsi yangu tu niliamua nije mapema kabla ya timu kufika kuipokea, lakini pia kuona atmosphere ya timu yetu ikoje. Watu wanaijua Yanga, watu wana mapenzi na Yanga, watu wanaisubiria Yanga kuona burudani ambayo italetwa na timu yetu ya Yanga Africans.
Rais wa klabu Engineer Hersi Said amewanunulieni mashabiki wote tiketi za kuingia uwanjani jioni hii ya leo. Hili umelipokeaje?
Kwanza nimpongeze na amefanya jambo jema sana la kiungwana. Binafsi yangu nimelipokea vizuri sana na limeongeza hamasa sana kwenye mechi yetu dhidi ya wa wenzetu ambao tutakutana nao leo.
Asante sana Mshindo Mbete Msola Junior. Nakutakia kila heri, one day uje urithi mikoba ya mzee as a chairman of Dar es Salaam Young Africans.
Asante sana, nashukuru sana.
Filipo, umemsikia mkazi mwenzio wa Tegeta huyu?
Mimi nakaa Kijichi.
Mimi ndo nakaa Tegeta, nimemsikia.
Au Philip nani?
Umesahau kizile.
Sasa sikiliza, niwashukuru, najua mtarejea baadaye kwenye Sports AM. Namwona Richard Adolf kashafika, Dua Saidi washafika. Niwaage kwa muda, wakati huu tulikuwa tunampisha Ali Bakari huko mtaani na magazeti kuweza pia kuhitimisha kipindi cha Kurasa, na baadaye tena mtarudi tena. Leo tupo nanyi sana. Gift una neno la mwisho Gift? Gift una neno la mwisho?
Naam, Philip, ni kutaarifu kwamba Ali Mkongwe yuko hapa pamoja na timu yake kuhakikisha kwamba matangazo yatakuja mubashara baada ya mchezo tena kwa kiwango cha HD kutokea hapa Ndola.
Okay, na Bin Zube una neno la mwisho?
Kila la heri wenzetu ambao wako huko Ndola as a crew, lakini pia na klabu ya Simba, kwa sababu mafanikio ya klabu zetu ndio ustawi wa soka yetu kwa ujumla. Kama unavyoona timu ya taifa imefuzu AFCON, hivyo na klabu zetu pia zikivuka kwenye hatua ya makundi basi ni dalili nzuri, na kama unavyojua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yuko bega kwa bega na sekta ya michezo, na ni hivi juzi tu katika kuhakikisha mambo yanakwenda sawa ametuletea waziri mpya wa michezo Dr. Daniel Damas Ndumbaro, ambaye hapana shaka atapenda kuona timu zetu zinafanya vizuri katika michuano hii. Filipo Cyprian.
Asante sana. Wakati huo nawashukuru kwa hiyo, na najua gazeti la Zanzibar Leo limeandika Simba Yanga vita ya ushindi ugenini CAF. Kwa maana kwamba wameenda kwenye ushindani, si ndio?
Lakini hapo
Ugenini, wakiwa ugenini
hapo tuongeze na Singida pia.
Na Singida.
Na Singida
Singida watakupa nyumbani
Singida kesho.
wanacheza kesho nao. Tuwatakie nao kila laheri.
Kila laheri.
Naamini wana uwezo wa kufanya vizuri kwa sababu wana timu nzuri pia.
Alafu Singida wameboresha safu yao ya ushambuliaji.
Okay.
Niona wamemuongeza mchezaji mmoja kutoka Kenya,
Pamoja na benchi la ufundi wameboresha.
Elvis.
Elvis Rupia.
Lakini Rupia sikumbuki kama aliingia kwenye usajili wao wa kimataifa.
Kwa sababu
Sidhani.
Naona kama anasema ajiandaa,
ushapita.
Usajili ulishafungwa wakati wanamsajili nafikiri.
sasa hatujui hivi alishaingia.
Sidhani kama walimuingiza. Kwa nafikiri kwa ajili ya local tu
Sidhani kama
Labda wanasubiri subiri, labda kama wataenda mbele ya safari huko.
watacheza ligi na au huko mbele kama watafanya vizuri huko mbele.
Labda dirisha dogo.
Wanacheza na Future.
Yeah.
Future.
kama jina wameliingiza hapa atacheza kwenye ligi kuu.
Yes.
Kwenye ligi kuu. Ali Bakari, tuhitimishe vipi? Uko sawa? Uko vizuri Ali Bakari kutoka mtaani? Tutakuja Chamazi Complex.
Mimi ni
Au upo na neno?
hiyo ya Chamazi kwanza nitaka niizungumzie. Unajua ukichukulia mimi siamini kama kuna uwanja umekuwa busy kama uwanja wa Chamazi kwenye michuano hii ya Afrika.
Chamazi Complex. Umejuaje? Maana hatukuzungumza mambo.
Yaani siku tatu mfululizo Chamazi inatumika kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah.
Na
Tulizungumza Jumapili hapa tukiwa na Jabiri.
Yeah.
timu kama 10.
Timu nyingi zote zimeenda pale. Tukawa tunaulizana Jabiri, isinge kuwepo Chamazi nini kingetokea?
Naam.
Isingekuwa Chamazi na maana Simba Yanga
Na wangeenda Rwanda labda, wangeenda Afrika Kusini, wangeenda sehemu nyingine.
Wangeenda, yeah.
Wangeenda huko pembeni.
Kwa hiyo ni kitu cha kupongeza kwa kweli. Yaani uwekezaji uliowekwa pale tuwapongeze sana.
Kuna Bumamuru.
Hao ambao wamecheza na Mamelodi.
Bumamuru wamecheza jana.
Okay, kuna Mamelodi amecheza jana.
Afu
Future anakuja kucheza.
leo kuna mechi tena pale.
Leo kuna mechi leo Zamalek anacheza leo.
Zamalek anacheza pale leo.
Pale pale Zamalek.
Zamalek na nani? Na mgeni mwingine. Twende kwa Ali Bakari pale Mabibo. Ali, vipi kumekucha? Tumetoka Ndola, tumetoka Kigali, vipi Mabibo hapo?
Filipo Cyprian, hakika kumekucha hapa Mabibo mwisho hapa katika jiji hili la Dar es Salaam, kama ulivyosema ya kwamba Azam TV imetoka Kigali kule Rwanda, lakini pia imetoka Ndola kule Zambia. Maeneo hayo uliyoyataja ndiyo maeneo ambayo leo hii kutakuwa kuna mechi za ligi ya mabingwa ile. Simba Sports ipo Ndola Zambia, lakini Young Africans itakuwa pale Kigali Rwanda. Muda ni mmoja, saa 10, channel tofauti kwa maana ya Sports 1 HD, Azam Sports 1 HD, hiyo ni Young Africans, lakini Azam Sports 3 HD hiyo ni Simba Sports. Hebu tuangalie kidogo magazeti ya hapa Tanzania yanasemaje, kisha alafu tuzungumze na wenyewe wenye timu zao ambao wapo hapa asubuhi hii wakitazama magazeti hapa. Bwana, magazeti yamesheheni rangi mbili kwa maana ya njano na nyekundu ambazo kwa kiasi kikubwa zinawasilisha timu hizo za Young Africans na Simba Sports.
Saa 1 dakika 45.
Gazeti la Mwanaspoti lenyewe linasema bana, jamaa ananunua gazeti hapa. Ndio shughuli zinazoendelea katika kijiwe cha magazeti. Jamaa akatoa hela yake hapa, anachukua gazeti la Msimbazi hapa, unaweza kaona bwana, wewe ni mnyama nini bwana wewe?
Mnyama original, mnyama original.
Ah bwana wewe. Hebu ngoja kwanza tuangalie kilichoandikwa hapa. Huyo boy Che Malone asema watajua hawajui, na unaweza ukaona baadhi ya wachezaji hapa Baleke, Onana na Che Malone mwenyewe na wachezaji wengine hapa wa Simba Sports wakipendezesha gazeti hili la Msimbazi. Iwe mvua iwe jua, wanakaa mastaa wajiapiza kufia uwanjani. Hiyo ni habari ambayo jamaa hapa kanunua hili gazeti. Hebu tuambie nini hapa kimekuvutia zaidi kununua?
Wananyongwa hawa. Hawa jamaa wananyongwa.
Nani hao?
Hawa wapinzani wetu hawa.
Wanasema eti mmeenda kinyonge kule Zambia, ni kweli?
Hapana, sio kweli. Wao wanasema uongo. Sisi Red Devils hawezi kutufunga sisi. Hata siku moja tumefunga hapa na miaka 3 mfululizo tunawafunga.
Wanasema ile ilikuwa mechi ya kirafiki tu, si ile ya Simba Day.
Samani ile nyingine
Kwa hivyo leo mtatoboa.
leo tunanyonga.
Sawa, hilo ni gazeti la Msimbazi. Hebu tuliangalia gazeti la Wananchi ambalo hili linawahusu Yanga, na yenyewe wameandika watapasuka matawi Yanga Sports Club yawaweka kikaangoni wa Sudani au ni Al Merrikh pale Kigali Rwanda, kwa kina Niyonzima Sibomana ndio nyumbani. Bwana, tumpate Mwananchi kwanza hapo. Mwananchi, hebu sogea kwanza hapa baba yangu hapa, muda mrefu umetusubiri. Habari yako?
Haba sasa nzuri tu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Rajabu.
Bwana, mnaenda kwa confidence kubwa kwa maana ya kujiamini. Mkitoka na matokeo tofauti, wewe kama shabiki wa Yanga utayapokeaje?
Mpira una matokeo matatu: kushinda, draw au nini. Kwa hiyo mpira una matokeo matatu. Kwa timu nilionayo hakika tutatoboa, hamna shida.
Kitu gani kinakuaminisha ya kwamba unaweza kutoboa leo?
Na wachezaji wazoefu, wachezaji wako wazoefu, wachezaji wako wazoefu.
Wachezaji gani ambao unaamini kwamba hawa watakusaidia leo?
Kuna Maxi, kuna Pacome, kuna Mudathir pale mbele, hakuna wasiwasi, hata beki zangu ziko sawa.
Sawa, hebu tumpate shabiki mwingine wa Yanga aongeze neno hapa, afu tuzungumze pia na mashabiki wa Simba. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Isidore Valentini.
Hebu tuambie leo hii Kigali, Rwanda pale Al Merrikh kutoka Sudani. Bana wewe utatoboa?
Mimi naweza katoboa.
Nini kinakuaminisha ya kwamba leo utaweza kutoboa?
Nina Max Nzengeli na Gamondi.
Yaani kocha huyo unamaanisha?
Mfumo wa Gamondi ndo mzuri.
Kwamba zile 5-5 ndo zinakuaminisha leo hii unaweza kashinda?
Ndio mfumo mzuri.
Matokeo yakiwa tofauti utajisikiaje ndugu yangu?
Nitajisikia hivyo hivyo, furaha na huzuni. Kuna matokeo matatu, kuna kufungwa na sare na kushinda.
Tumsikie mtu wa Simba. Simba Sports. Hebu ngoja tuzungumze na ndugu yetu hapa. Bana, unapata kahawa asubuhi Dar es Salaam. Geukia hivi kidogo, unaweza kusimama? Yes, mambo vipi?
Safi safi.
Umeshapata kahawa?
Tayari.
Bana, leo hii jina lako nani kwanza? Jamaa wanakuambia wanataka kujua jina lako.
Kaseja, Kaseja.
Kaseja. Ili jina ni la kujiongeza ama ndio jina lako katika ukoo?
Mimi naitwa Juma katika ukoo.
Ah, Juma. Hebu tazama hapa sasa wakuone nyumbani kwa bwana Juma Kaseja.
Juma Kaseja.
Sasa ndugu yangu, wewe ni mnyama sio?
Sana kulialia.
Pale Ndola Zambia. Sawa, ni nyumbani kwa Kinafiri, ni nyumbani kwa Chama.
Je, utatoka?
Leo tunapiga zaidi ya 3-0 leo.
Bwana we, 3-0.
3-0.
Ligi ya mabingwa ikaka ujue.
Ndio nakwambia tunapiga 3-0. Sasa sisi tuna uhakika. Kwanza lengo letu sisi tufike finali, sawa? Au nusu finali ndio lengo letu kubwa.
Malengo yenu ninyi ni nusu finali au
Sisi sio makundi, sisi nusu finali au kombe.
Nani kwani wanawaza makundi hao?
Yanga ndio anaanza makundi kwa sababu ana nado timu ndogo hiyo.
Ana nini?
Anaanza makundi, sisi tunaanza tuchukue kombe au finali.
Ushachukuaga kombe?
Ndio tunataka tuchukue kombe mwaka huu.
Ndio mara ya kwanza.
Sasa tumejiandaa vizuri, ndio mara ya kwanza.
Sawa.
Kwa kombe tuna uhakika.
Sawa, hebu tumsikilize na dada hapa. Hebu nione mkono wako huu. Oh, wewe ni mwananchi?
Mwananchi lialia kabisa.
Wewe bwana wewe. Leo hii upo Kigali kule Rwanda kucheza dhidi ya Al Merrikh. Hawa ni wageni kule Rwanda, lakini wao ndio wenyeji katika mchezo wa leo. Nasema wageni kwa sababu sio timu kutoka Rwanda, ila wamechagua nchi ile kwenda kucheza mechi zao za nyumbani. Mechi hii wewe kama mwana Yanga unaitazamaje?
Yaani mechi ya leo itakuwa ni ngumu, lakini ushindi kwa Yanga ni lazima. Na kiamini kikosi changu kiko vizuri.
Unasema itakuwa ngumu. Kitu gani unahisi kwamba kinaweza kufanya mechi hii iwe ngumu?
Kwa sababu hii ni nani klabu bingwa na wao watataka kushinda, lakini Yanga ni zaidi ya Al Merrikh.
Hebu nitajie baadhi ya wachezaji ambao unafikiri leo hii pamoja na kwamba umesema mechi itakuwa ngumu lakini watakutoa kimasomaso. Wachezaji gani unaamini watakutoa kimasomaso?
Maxi Nzengeli, Aziz Ki, Pacome.
Wewe bwana wewe.
Ni nao
Haya basi. Una lingine la kuwaambia wachezaji wako leo hii kuhakikisha ya kwamba baada ya dakika 90 wanakuacha na furaha mtaani kwako?
Yaani furaha lazima. Hivi hapo unavyoniona nikimaliza biashara yangu hapa naenda kutupia uzi wa kijani na njano.
Wewe bwana.
Kwenye kideo mapema tu.
Wewe unakaa mtaa gani?
Mtaa wa Bichi hapa Mabwawa Saba.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba wanaokaa mtaani kwako?
Nawaambia tu waangalie game iko, waangalie show ya Yanga iko vizuri, kwa sababu zote mechi zinachezwa muda mmoja. Kwa hiyo itakuwa yani ni vizuri tunaangalia huku tunaangalia huku.
Asante, asante Ali, asante Ali.
Wakumbushe sasa kwamba mechi bwana huyu ni
Okay.
ikawa ngumu, lakini anaamini watafanya vizuri. Kuna shabiki mwingine yeyote hapa wa kutia neno? Bwana, mambo vipi?
Safi za leo bwana.
Salama. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga Afrika.
Hebu tia neno moja katika mchezo wa leo.
Mchezo wa leo ni mzuri na ushindi kama kawaida.
Shabiki wa Simba atie neno moja. Yes. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari zaidi.
Salama tu. Unaitwa nani?
Naitwa bwana Event Epmaki bwana kutoka Kigogo hapo Mbuyuni.
Sawa, leo hii dhidi ya Power Dynamos pale Ndola Zambia. Hebu weka neno moja kuelekea katika mchezo.
Mechi kwa kweli ni ngumu, ila tu nimtangulize Mungu mbele kwa kusema kwamba atupiganie Simba, sawa, tuweze kufanya jambo la msingi na la mbolea kwa ajili ya kuifikisha mbali timu yetu. Kwa sababu
Haya basi, hao ni mashabiki ambao wapo katika maeneo ya Mabibo. Kwa sasa kipindi kimefika ya mwisho jamani. Kimeisha haraka leo.
Tumalize jambo. Kimi aligusia kuhusu Azam. Mimi nataka niseme neno kidogo.
La sekunde.
La sekunde.
Hatuna muda.
Ujio uwepo wa Azam Stadium kwa maana ya complex umekuja kuleta fursa nyingi kwa maana ya kibiashara, kwa maana ya mahoteli, hizi timu zote zinazokuja hawalali kwenye gari, maana yake kuna mahoteli, kuna wajasiriamali, vyakula wanakula.
Complex. Chamazi.
Kwa hiyo lakini pia nafikiri kwa level ligi yetu namba 5 kwa ubora barani Afrika,
Tulistahili kuwa na kiwanja kama kile kwanza
tunakuelekea hapa. Sio tu hivyo, tulistahili viwepo vingi, lakini hoja yangu ni kwamba tunakoelekea timu nyingi zitatamani kuja hata kuweka camping hapa Tanzania, kwa maana ya kwamba zinapata ushindani na mechi za kirafiki.
Vingi. Asante Michael, asante Michael. Shukran Michael pamoja na Molandi, Judith na Philip Nkini. Tunahamishia wiki ijayo kuhusiana na masuala ya Chamazi Stadium.
Na kwa nini muda umeisha haraka?
Kuna kesho au kesho? Kuna kesho tena au?
Kuna kesho.
Kesho
Ayubu anaanza lakini leo.
Ayubu anaanza. Nasubiri kwa hamu kweli nione Ayubu akianza pale. Hivi Ayubu Kiswahili Ayubu.
na kaimbwa Ayubu.
50-50.
Ayubu Kiswahili.
Asante sana. Asante sana, nikutakie Jumamosi njema kabisa na subiri utaona mechi zote katika kideo chako. Mimi sina mengi, siku njema.
Azam TV, burudani kwa wote.